Na kamati ya maadili ya uchaguzi jimbo la Ukonga ni halali. Mpaka leo hawajaainisha makosa waliyoyafanya kwenye vyombo vya habari, na vyombo vya habari ni televisheni, vyombo vya habari ni magazeti, vyombo vya habari ni redio, vyombo vya habari ni mitandao ya kijamii. Omba radhi, tamka nilimtukana hivi na hivi, nakiri, naomba radhi. Hawajafanya mpaka leo. Sasa siasa ya namna hii ngumu. Kwa nini sisi tunaishi kwenye sheria, wenzetu wanaishi juu ya sheria? Na napenda Watanzania wafahamu, Chama cha Mapinduzi katika uongozi huu wa awamu ya 5 tunapenda kuishi katika sheria. Kwa nini wenzetu hawafuati sheria? Wanazivunja wazi wazi. Nao hapa waraka kutoka Tume ya Uchaguzi. Waraka huu uko kwenye tovuti ya Tume ya Uchaguzi. Rufaa iliyowasilishwa yenye kumbukumbu namba CDM mkwaju Ilala mkwaju maadili 2018 mkwaju 28 ya tarehe 5 Septemba 2018 iliyopokelewa tume tarehe 7 Septemba imewasilishwa nje ya muda wa saa 48 kinyume na maelekezo ya kipengele cha 5.7 b cha maadili tajwa. Hivyo kamati inaelekeza kuwa mrufani aendelee kutekeleza maamuzi ya kamati ya maadili ngazi ya jimbo, alisema jaji mstaafu Longway. Hawajafanya hadi leo. Mnataka tufanye siasa za namna gani jamani? Mimi naendelea kutoa rai kwa Watanzania. Tunapenda kufanya siasa safi, lakini tunapenda kufanya siasa safi iliyojengwa katika misingi ya katiba na sheria tulizojiwekea. Wenzetu wanavunja katiba, wanavunja sheria ya uchaguzi, wanavunja kanuni za uchaguzi zinazohusu maadili ambazo sote tumekubaliana, chama hiki cha Chadema. Na tume imethibitisha, wananchi wameona, tumesikiliza, lakini wenzetu wako juu ya sheria. Kwa ndugu wanahabari, mimi nilipenda tulieleze hili kwa uchungu mkubwa kwamba uchaguzi huu umekuwa una mtihani kwetu. Tumejitahidi kufanya siasa safi, lakini wenzetu wamevuka viwango vyote. Kule Arusha wamepiga bisibisi viongozi wetu na wana CCM, halafu mbio mtandaoni kwenda kuchakachua ukweli. Kule Mbeya waliokuwa wagombea wa CCM katika uchaguzi huu waliwakatia mashamba yao ya mahindi yameiva, eka kwa eka, mahindi yameiva yanasubiriwa kuvunwa, eti kisa mtu katumia uhuru wake kulingana na ibara hii ya 20 ya katiba yetu, unamkatia mahindi yake. Sasa kwani akienda CCM mahindi yake amemkosea nini wewe? Amekosea nini mahindi yake? Unapokwenda kukatakata mahindi yake kisa kajiunga CCM, wewe tatizo lako nini? Mimi nashindwa kuelewa watu kama hawa. Hajachukua chako, hajaoa dada yako, hajafanya chochote, unakwenda kukata mahindi yake ya nini? Vitendo hivi, narudia tena, havikubaliki.